Nasaha 24 TV.
على القرآن. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الله أكبر، الله أكبر، ولله أكبر، الله أكبر.
Mustaqimu, tunyoshe mistari yetu kidole na kidole, bega na bega. Allahu akbar, Allahu akbar,
الله أكبر،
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 Allahu akbar.
الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Qaf wal Qur'anil Majid, bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un 'ajib. Aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Qad 'alimna ma tanqusul ardu minhum wa 'indana kitabun hafiz. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Afalam yanzuru ila as-samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa ma laha min furuj. Wal arda madadnaha wa وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhana man ja'ala hadha al-eid min abrak al-ayyam wa ahsan al-awqat wa afada ala ibadihi min al-barakat wal masarrat ma la yuhsa min ni'am al-jisam wal ikram, faja'alahu yawma farhin wa sururin bayna al-muslimin, وجعله عيدا سعيدا مباركا في جميع الأقطار والبلدان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فيا من أعتقه مولاه من النار، إياك ثم إياك أن تعود بعد أن صرت حرا إلى الأوزار. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز في علاه. Leo kuna makamiwa ya aina mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiwacha idadi kubwa ya waumini wa Kiislamu ambao wameufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko idadi ambayo aliacha mwanzo wa Ramadhani na siku ya Lailatul Qadri ni mara mbili ya siku hizo. Lakini Ibilisi na yeye ana uchu na amefunguliwa minyororo tayari, ana njaa na ana uchu na waja hawa hawa ambao leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuwatukuza, anaenda kuwatunuku tuzo za maghfira na msamaha, kama anavyosema katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabi alayhi salatu wassalam annahu qala idha samu shahrahum wa kharaju ila 'idihim yaqulu Allah ta'ala ya malaikati kullu 'amilin yatlubu 'amalahu wa ibadi alladhina samu shahrahum wa kharaju ila 'idihim yatlubuna ujurahum ishhadu anni kad ghafartu lahum. Fayunadi munadin ya ummata Muhammadin irji'u ila manazilikum qad buddilat sayi'atukum bil hasanat. Fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ya ibadi sumtum li wa aftartum li faqumu maghfiran faqumu maghfuran lakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba tunapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu tukatoka kwenda katika sala za Idi, Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa malaika wake, anamwambia ya malaikati kullu amilin yatlubu amalahu, kila mfanyakazi anataka malipo yake, ayo anafanya kazi kwa siku au anafanya kazi kwa mwezi au kwa masaa, akimaliza anataka kupata malipo yake. Wa ibadi alladhina samu shahrahum wa kharaju ila idihim, na waja wangu ambao wamefunga mwezi wao mtukufu wa Ramadhani kisha wakatoka kuelekea katika ibada za Idi, yatlubuna ujurahum, Hawa wanataka malipo yao. Ishhadu anni qad ghafartu lahum, shuhudieni kwamba hakika mimi nimekwisha wasamehe hawa. Analingana mwenye kulingana, anasema ya ummata Muhammadin, enyi ummati Muhammad, irji'u ila manazilikum, rudini katika majumba yenu. Qad budilat sayiatukum bilhasanat, yamekwisha badilisha maovu yenu mabaya yenu kuwa ni maghfira. Fayaqulu Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu anasema ya ibadi, enyi waja wangu, sumtum li, mlifunga kwa ajili yangu, mliacha vyakula kwa ajili yangu, mliacha shughuli zenu kwa ajili yangu. Wa aftartum li, na leo mmefungua kwa sababu nimewataka mfungue. Faqumu maghfuran lakum, simameni ondokeni hali ya kuwa mmesamehewa. Hakuna siku ambayo Ibilisi anakasirika kama siku ya leo, ayuha alahibba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laula anna shayatina yahumuna ala qulubi bani adama lanadharu ila malakuti samawati, lao sio kwamba mashaitani wanazizunguka na kuzishughulisha nyoyo za binadamu, lanadharu ila malakuti samawati, walingeweza kuona ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, ufalme wa mbingu. Lakini shida ni hiyo tu. Na leo amefunguliwa minyororo, unadhani atakuwa na njaa ya kiasi gani? Fa'ala al-aqil ayuha al-aizza, ni kwa juu, ni wajibu kwa yule mwenye akili, enyi watukufu, ayamnau nafsahu fi yawm al-Eid, kuizuia nafsi yake siku ya Eid, ani shahawati wal manahi, aikataze nafsi yake na matamanio ya nafsi, aikataze na nafsi yake na makatazo yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudawim ala ta'at, na adumu juu ya taa. Walidhalika qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, na kwa ajili ya hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza ni nini cha kufanya katika siku ya Eid. Faqala, akasema ijtahidu yawma al-fitri, jitahidini katika siku ya Eid al-Fitri, bisadaqa, mtoe sana sadaka, wa amali alkhairi walbirri, na matendo ya khairi na matendo ya wema, warhamu almasakin, tuwahurumie maskini, walfuqarai, na mafakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilisha kumtokea siku moja, siku ya Eid, katika hadithi ambayo imepokewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu anin nabii alayhi salatu wassalam annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li salati al-Eid, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelekea katika sala ya Eid. Wasibiyanu yal'abuna, na hali ya kuwa vijana wanacheza. Wa fihim sabiyun jalisun fi muqabalatihim, lakini katika wale watoto waliokuwa wakicheza alikuwepo mtoto mmoja ambao ni yatima amekaa. Wa alayhi thiyabun bidlatun wa huwa yabki, hali ya kuwa amevaa mavazi yaliyochakaa na hali ya kuwa analia. Fakala an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule kijana, ayuha sabiyu, ewe kijana, ma laka tabki, una nini wewe mpaka unalia? Kipi kinachokuliza? Fala talabu mahum, na hauchezi pamoja na wenzio. Falam yaarifuhu sabiyu, yule kijana hakumjua kwamba yule mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakala lahu ayuha rajulu, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe kijana, mata abi baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin qada, fi ghazwatin kadha, alikufa baba yangu mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita fulani. Baada ya kufa baba yangu, watazawajati ummi, mama yangu akaolewa, wa akalat amwali, akala mali zangu na yule mume wake aliyemuoa baada ya kufa baba yangu.
Wa akhrajani zawjuha min baiti, kisha mume wake baada ya kumaliza mali zangu na mapenzi yamekolea kwa mama yangu, akanifukuza katika nyumba niliyoachiwa na baba yangu. Falaisa li ta'amun wala sharabun wala thiyabun wala baitun, sina mimi chakula, sina kinywaji, sina nguo, sina nyumba. Falidhalika abki, kwa ajili ya hilo mimi nalia. Akamwambia Mtume, falamma nadhartu alyawma, lakini nilipotizama leo, ila sibyani dhawil abai, kwa watoto ambao wana wazazi wao, akhadtani musibatu abi, ukanikumbusha msiba wa baba yangu. Laiti baba yangu angelikuwepo na mimi ningekuwa na furaha na kucheza na wale, ningevaa mavazi ya kupendeza. Mtume maneno yale yalimsikitisha sana. Fa akhadha an-nabiyyu biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika yule mtoto mkono. Faqala lahu ya sabiyun, akamwambia ewe kijana, hal tardhani an akuna aban, je, utaniridhia mimi kuwa ni baba yako? Wa Aisha umman, na Aisha kuwa ni mama yako. Wa Aliya na amma, na Ali kuwa ni baba mdogo. Wal Hasan wal Husaini akhawaini, na Hasani na Husaini kuwa ni ndugu yako. Wa Fatima ukhtan lak, na Fatima kuwa ni dada yako. Fa'arafa sabiyu annahu nabiyullah, yule kijana akajua kwamba yule ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu lima la arda ya Rasulullah, kwa nini nisiridhie ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Angalia namna nzuri ya kumuenzi mtoto yatima siku ya sikukuu na masiku mengine. Haya ndio maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu mimi na wewe tujiulize, mtaani tuliko sisi hakuna watoto wa yatima? Ulishaenda kujua mavazi yake yamekamilika? Furaha yake ya siku ya Eid imekamilika? Hakuna vituo vya watoto yatima? Umepeleka nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na leo siku ya Eid umepeleka nini? Je, umewatembelea kuwajulia hali? Mtume fahamalahu nabiyu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua yule kijana ila manzilihi, akaenda naye nyumbani kwake. Faalbasahu ahsana thiyabi, akamvalisha mavazi mazuri. Wa ashbahu, akamlisha chakula akashiba. Wa zayyanahu wa tayyabahu, akampendezesha na akamnukisha manukato mazuri. Fakharaja sabiyu dhahikan mumtashira mumtasiman au mustabshira, akatoka yule kijana yatima hali ya kuwa ni mwenye furaha. Falamma raahu sabiyu, walipomuona watoto wengine, faqalu lahu, wakamuuliza, kunta kabla hadha alana tabki, wewe ulikuwa kabla ya hali hii unalia. Fama baluka kunta masrura, ni hipi hali yako mpaka sasa hivi umekuwa na furaha? Faqala, akawaambia, kuntu jaian, nilikuwa nina njaa, fashabi'tu, sasa hivi nimeshiba. Mimi na wewe tumewasibisha watoto yatima, ikiwa ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntu ariyan falabistu, nilikuwa uchi lakini sasa hivi nimevaa. Wa kuntu yatiman, nilikuwa ni yatima. Fakana Rasulullahi abi, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aban ni baba. Wa Aisha tu umman, na Aisha ni mama. Wal Hasan wal Husaini akhawa, na Hasan na Husaini ni ndugu. Wa Ali ammi, na Ali ni baba mdogo. Wa Fatimatu ukhta, wa Fatimatu ukhti, na Fatima amekuwa ni dada yangu. Afala afrahu, kwa nini nisifurahi? Ndugu zangu katika imani, ipo haja ya kuwaangalia hawa watu watoto yatima. Njia nzuri ya kumjamil katika siku ya leo ni kumchukua ukaenda kushiriki naye, na ikiwa vipo vituo ambavyo wanalelewa, Basi tuwatembelee na tuwajulie hali, pamoja na maskini wengine, pamoja na wagonjwa walio hospitalini. Lakini tusisahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asa Allah yawm al-Eid, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid, fakaannama asahu yawm al-wa'id, ni kana kwamba amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Tuchunge sana kusherehekea katika misingi ambayo tutaenda kumkaribisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumestahili msamaha wa Allah kwa sababu tumefunga na yeye ameahidi atatulipa. Basi tusiupoteze msamaha na maghfira na malipo tuliyoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya siku moja tu. Ni siku nzuri na ni siku nzito. Atanufaika yule ambaye ataondoka na tuzo. Hasara ni kwa yule ambaye ataikosa tuzo akaondoka akakubali kuwa mwanachama wa Ibilisi.
اسمي محمد. Egypt. بارك الله فيكم. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منكم شهر رمضان المبارك، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد الفطر المبارك. أعاد الله عليكم باليوم بالخير واليمن والبركات. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
My name is Hisham Shaban from Egypt. كل عام وأنتم بخير وعيد سعيد عليكم وعلى كل المسلمين أجمعين.
Ramadhani imeshaondoka. Ramadhani imeshaondoka. Kwa hiyo mtu kama alikuwa ni abudu Ramadhani, Ramadhani imeshaondoka. Na Mwenyezi Mungu yeye bado yupo, na sisi Waislamu wote tumwabudu Mwenyezi Mungu, tusiabudu Ramadhani.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie ibada zote ambazo tumezifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni sababu ya kutusamehe makosa yetu, na kwa utulivu ambao umepatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuwa ni amani katika maisha ya dunia na maisha ya akhera inshallah.
Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hii siku iwe siku yenye neema na baraka kwetu, atujalie tuwe wenye kutenda mema, tuepushe na maovu ya kila aina.